Safi, habari.
Salama, hongera kwanza kwa ushindi wa magoli mawili pia na alama 3.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu tumeshinda, tunashukuru Mungu tumepata pointi 3. Ya, maisha yanaendelea.
Mmerudi kileleni sasa.
Ya, tumerudi kileleni. Timu bora inashinda. Timu bora haitegemei itashinda wakati gani. Wakati wowote inapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu tumeshinda mechi zetu 3, tuko pale juu pointi zetu 9.
Mpira ambalo mlikuwa mnalitegemea mmeliona?
Abe?
Mpira ambalo mlikuwa mnalitegemea mmeliona?
Ya, tumeliona kipindi cha kwanza JKT walikuja walijua mfumo wa mwalimu wakaweza kutuzuia, lakini umeona kipindi cha pili baada ya sabu tumeweza kuwafungua. Umeona Mpanzu leo, Mpanzu amekuwa moto, timu inacheza vizuri, timu inashambulia kwa kasi kubwa sana. Tumecheza kwa kasi kubwa na tumeweza kupata ushindi wa magoli 2. Kwa hiyo mimi kwangu nasema mwalimu amejua kusoma mchezo, amejua JKT wanataka nini, wanafanya nini. Wamefanya sabu zao sijui 3 zile, mwalimu akaangalia wanataka nini, akaja yeye akaingiza wachezaji wake. Tumeona mpira wa kasi, mpira mzuri, mpira wa kuvutia kipindi cha pili umechezwa na tumeweza kupata ushindi. Timu kubwa inaangalia wakati gani wa kuamua matokeo, wakati gani wa kupata ushindi.
Baada ya kupanga kile kikosi nilikuwa napitia kwa mtandaoni, mashabiki wengi walikuwa wanasema hawaelewi mfumo wa kocha. Pengine wewe ulivyotazama kile kikosi ulifikiria nini au ulikuwa unatazamia nini?
Mimi kwanza namwamini mwalimu, namwamini kila anachokifanya kwa sababu ile ni professional yake, ni kazi yake. Yeye anajua nini anafanya na yeye anajua apangaje kikosi. Amepanga kipindi cha kwanza, tumeona kilivyocheza kikosi chake. Akasema okay, kipindi cha pili kafanya mabadiliko, tumeona matokeo yamepatikana. Kwa hiyo yule ni mwalimu, tumwachie kazi yake na anajua nini anafanya. Sasa hivi tumpe support kwa sababu tunapata ushindi. Yeah.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante.